Kwa majina naitwa Gabriel Kebaso kutoka Kisii County. Mimi ni yule yule original wa kina Simba Arati, tunatoka area moja. Simba Arati nampenda mpaka saa hii. 2027 namfikiria hapa kwa ODM ama ametoka. Kwa sababu ODM ya Raila hatuko. Ile vijana wetu wa Kisii walitanganywa jana eti wanakuja kulaunch jeshi la Shabana. Unajua wa Kisii tunapenda mpira kama Waluhya na Wajaluo. Hata Wasotiki wanapenda nayo hao wa Kare. Sasa watu wakajitokeza kwenda kwa uwanja. Hawakujua ni Raila anakuja. Wangejua ni Raila wangeingia kwa hiyo uwanja. Wakapata lichisa lingine limedanganya watu ndio limeingia. Sasa kila mtu ni kuangalia hii mzee ashuhudie, angalie atoke. Dakika kidogo ndiye anapewa nafasi ya kuongea. Ni kisa tu walikuja, lakini huyo mzee ndiye anakuja huko. Huyo mzee tumtaki. Nimekuwa na yeye tangu 2005 wakati wa referendum. Nimekuwa ODM nikifuata hii mzee. Na nilikuwa nampenda sana. Lakini huyu bwana sio mtu wa kufuata. Yaani kama mchui. Raila sio mtu wa kufuata. Nilikuwa namuita baba, siwezi muita papa. Huyu sio wa kufuata. Na ground iko hivyo hivyo hivyo. Kila mmeona imefanyika huko Kisii. Kila mahali akienda watadangani kuna kitu wana wengi, ile kitu wanapenda. Watu wakiingia wengi unampata ndio anakuja. Watu wanatoroka. Atakuwa anatoroka hivyo mpaka 2027. Atakuwa anatoroka. Hakuna mkutano atafanya. Walikuwa wanadanganya watu kitu kidogo hapo. Mambo ya vita hiyo sitaki. Mimi ni hapo ni wao hapo sitaki. Lakini najua walikiona miwa ya Wakisii, sisi tunakodisha mashamba huko maeka kubwa kubwa. Yaani watu wetu, sio mimi. Watu wetu. Sasa wakaenda kwa kaiba ng'ombe mbili wakachukua. Kufuata ng'ombe hawataki watu wapewe hiyo, na ng'ombe wameiona kwa hii boma. Hawataki Wamasai warudishe hiyo ng'ombe. Vita ikaanza hivyo. Mpaka saa hii imeendelea, imeendelea, kuna Wakisii wamekufa hapo, Wamasai imeendelea. Na tulikuwa na hiyo vita ikakuja ikaisha. Hiyo niende kidogo mimi sichocheki. Tulikuwa na hiyo vita wakati Kibaki aliingia hivi ndio tulisaidika. Wakati wa Moi wote sisi tulikuwa na Wamasai vita tu. Hata mimi nilitungwa mshahara hapa. Hiyo vita iko hivyo na ni mbaya, inaua watu, inauaga watu. Sasa sitaki kama kuna viongozi wanaweza fanya hiyo kitu hizo wafanye hizo, lakini mambo ya Raila hapana. Mambo ya siasa na Raila a. Kwa Kisii imekataa hata Alvayo siwezi muomba kura ya Matiang'i, huyo ni direct. Hata sijawahi kuona akichangia vibaya. Akichangia vibaya nitaamka vibaya, lakini naona hata sawa.
Pigieni mheshimiwa makofi tafadhali. Unajua sasa naye wabunge wanasema tuonyeshe mbavu. Nimesema huwezi onyesha mbavu. Ati sababu ya mishale hapana. Kulingana na miaka hiyo nimekataa. Si hapo iko sawa?
10 zimeisha, Mr. Speaker, nilikuwa karibu nipigwe ngumi, lakini inshallah Mungu ni mwema. Yale ilikuwa hapa ndio ile imekuwa Kisii. Mr. Speaker, Mungu ni mwema, sababu ni last week yale tuliongea hapa ndio hii imeanza kufanyika. Mr. Speaker, last week tuliongea hapa story ya Samson, tukaambia kwamba Samson alikuwa na nguvu na kitu kidogo sana kilimaliza Samson, a prostitute. Kahaba alimaliza Samson, nguvu zake za nywele zikaisha, Samson akaishia kaburini. Tulionya Mr. Speaker, tukaonya Raila kwamba nguvu zake ni sisi wanyonge, akifanya mistake aungane na Ruto, nguvu zake zinaisha. Na Mr. Speaker, yale tuliongea last week ndio imeanza kufanyika. Kama Kisii wamemtoroka, Wakamba ndio watasimama na yeye. Kama Kisii ndio wamemtoroka, Waluhya ndio watasimama na yeye. Kama Kisii wamemtoroka, Wakoso watasimama na yeye. Raila Amolo Odinga, you was our liberator. Tulikuwa tumekutegemea, tulikuwa tunakuchukua kama Mungu wetu wa pili, Mungu mdogo, lakini wakati umetuacha, whether you like it or not, nguvu zako zimeisha. Tafadhali mzee, angalia nyuma, Rudia watoto wako, rudia wana wako, rudia nguvu zako. Thank you, Mr. Speaker, sir.
Bunge hamjambo. Mimi naenda direct to the motion. Raila alikuwa Kisii na Wakisii wamemtoroka. Raila juzi alikuwa Kisii, kuna maneno aliongea. Sisi sio watu wa kukunjiwa ngumi eti tunatosana hivi. Hiyo ni example moja. Kitu ya pili, Raila ndiye anachochea hata hii vita yenye inaendelea pale itaweza siti mpaka maji ijae chungu na ianguke. Vita yenye inaendelea kule inakuja kwa ajili ya viongozi. Mheshimiwa Alibayo, kama hujui, kama hujalelewa vita, uliza wenye wamelelewa vita wakuambie. Huwezi sema ni wajinga wako huko. 1992 baba yangu alikuwa na 52 years, alipigana hiyo vita. Nikiwa na miaka ngapi? Nilikuwa na miaka 14. 1997 hiyo vita bado pale pale pale. Nilikuwa nimesonga miaka 18 nikaanza kushika uta na mishale. Ndio vita yangu ya kwanza. Sasa hivi niko na miaka zaidi ya 45, naelekea kuwa uzee. Baba yangu amezaa retire. Vijana yangu wako uwanjani sasa, wanaendelea kufanya mazoezi. Kama pande hiyo wewe uelewi ni Masai, mimi nataka nikwambie hii maneno free. Ng'ombe haiwezi tolewa nyumbani alafu ifike mahali nyayo inafuatwa, mtu unauliza eti mnaenda wapi? Tunafuata nyayo ya nini? Ya ng'ombe. Nyinyi mko na ng'ombe eti mnafuata upepo. Sisi kwani hao wao ndio walitoka mbinguni na ng'ombe? Mtu ukiulizwa, wewe jiulize, uulizwe unafuata upepo na ng'ombe ni yako, imetoka unakamua 20 liters na imeenda na ndaba yake, alafu uambiwe unafuata upepo. Ndugu yangu, hapo hapo mkuki kwa matako, kesi baadaye, na kesi ndio hii inaendelea. Mimi naunga hao wa Kisii wenye wako huko nyumbani Kisii County, ng'ombe ni ule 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 ule, Raila tawe. Sisi hatutaki yeye kusema kijana yetu hajatosa kuwa rais hata Kenya. Nani ametosa? Yeye ametosa, amekuwa yeye amekuwa. Hiyo ndio mimi nasema tu namna hii. Jua vile unaongea ukiwa maeneo ya watu wengine. Tuko na kitonda na unaendelea. Saa hii ni kama hii maneno inaenda kuanza. By the way, Wakisii, wacha niwaambie, kuna watoto ambao wamezaliwa hawajaelewa nini inaendelea. Na hii maneno niliongea hapa 2 weeks ago. Sisi tulipiwa na Wamasai 1997 akiwa Julius Ukuri akiwa ndiye internal security, na yeye ndiye alikuwa mbunge wa Kilgoris constituency. Rongo constituency kulikuwa na Dalmas Atieno, bado alikuwa ndani ya serikali. Tuligongwa pande hiyo, ichome isichome, pande ya Kipsigis, pande ya Sotik, tulichapwa atiwanis na tukajitetea kama wanaume. Hieri tukufe wote, mandugu zetu Waluhya wale Maragoli walioanza wakaenda pande ile, Wakuria wako wataesasaliza mabibi yetu tena, vijana wajitokeze wakomboe nchi ya Kisii. Kwa hivyo Wakisii msitisiwe, tuko imara imara. Mogosu bwana mogosu omosacha bambio eteretwa moyio oinero teretwa oyo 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 moisimanene kolera.